Kwa kweli maisha ni maisha tu. Ai jamani, niye Bwana Masumbuko.
God have mercy upon us.
Nini nilichokifanya Maulana? Maisha imekuwa tu ni adimu kwangu, si watoto, si mama. Sasa Maulana, ndio nashukuru umenibariki na watoto. Nina wanangu wawili nawapenda.
Aujourd'hui aussi, c'est
Nina Eriko Masumbuko na Kevino Masumbuko, wanangu nawapenda, lakini hawaachi vituko kiasi ya kwamba, ai jamani, naweza Mungu wabariki vijana wangu wakati nawaongelelea, ili hali huku nafanya kazi, manake hii ni kazi yao ya kesho ya ziada. Sasa kuna watu na viatu, lakini hawa vijana wangu pia wanahesabika kwa kiasi ya watu. Wangu si viatu, ni watu. Ijapokuwa sasa kama ile tabia iko na Eriko, jamani, kuzaa si kubaya, kuzaa si kubaya, kuzaa si kubaya, lakini ai jamani, Eriko.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hiyo ni kama tu nilibadilishiwa hiyo tabia zake, tuseme labda ni sababu yake, lakini Kevino ana tabia, yeye ni mtoto kueleweka. Lakini Kevino atakuwa na tabia ya mamake, na hiyo tu hiyo tu ama kwa watu wao, lakini tutakuja kuchunguza. Wewe Mungu bariki wanangu tu popote wale pale walipo, japokuwa wamesoma hata kama hawana kazi, nikiwaambia tu nikuja niwafundishe hii kazi yenye nafanya hapa hivi, at least tupate posho, wanakuwa wagumu. Sasa Maulana, hifadhi familia yangu, nipe ukakamavu wa kuelewesha hawa vijana waelewe maisha tu si kukaa tu na kukula. Maisha inabidi mtu anatafanya bidii kidogo, bidii kidogo. Bwana Masumbuko amebarikiwa na Mungu. Juu ukipewa tu vijana wawili kama hawa wangu, sasa ni kitu gani kingine unataka? Wewe kaa jioni ngoja uletewe vituko za vijana na vijana.
God have mercy upon us.
Lakini Eriko nitamchunguza. Kuna mwenendo wake wenye haunipeleki vizuri. Kuna pahali ya Eriko hainibambi. Hiyo maua iko sawa, hiyo maua iko sawa, hii ingine iko sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na
Daïla.
Eriko, umetoka wapi?
Eh, mzae. Ah, nilikuwa nimetoka tu hapo hapo kando na penye nilikuwa nimeenda hapo sasa nimefika.
Umekuja na nini?
Hakuna.
Uliacha nini huku ya kukula?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unajua sasa kutembea ndio ni mzuri.
Sawa, sikatai kutembea ni vizuri mwanangu. Sasa sebuza ukuje hapa kwa boma unisaidie kufanya kazi. Unatoka tu unaenda tu kubugua huko mtaani na vijana, sijui mnaenda sijui unaenda ile kitu inaitwa nini? Ile kitu mnafanyaga hivi inaitwa nini? Ile meza mnacheza inaitwa nini?
Naenda kucheza pool hivi, sichezangi pool.
Inaitwa poro.
Pool. Pool table.
Oh, mchezo ujinga, furu.
Hiyo unajua sasa inakula wanaume pesa hapa mtaani sasa na mimi sichezangi.
Na sasa badala angalia. Sasa hizi vitu zinafaa kuundwa. Unaona kama hii ungekuwa umekata hapa hivi. Unajua hiyo miba inakuwa. Unaona bwana mwanangu? Hii kazi inafaa kufanywa. Kama hizi nilisha kuonyesha design ya kulainisha. Lakini mradi tu nikikwambia uende ama nikikwambia uende ufanye kazi wewe hutaki. Yako ni kutoka tu kiguna jia, kiguna jia.
Sasa hii juzi juzi nimeona ulikuwa unaunda.
Na sasa nimeuda kimalaika ama kibinadamu? Kama ningekuwa malaika sawa, singeuda. Lakini we mwanangu uko hapa kwa boma, hausaidii chochote. Faida yako ni gani?
Sasa unajua mzae, mimi ni kijana wako sasa na wewe unanikuwa unanifokea fokea kila siku sasa hiyo sasa mimi sipendangi hiyo makelele.
Masumbuko, wacha nikwambie. Masumbuko, wacha nikwambie. Ndiposa tufike hapa hivi. Hatufanyi jambo la leo. Wala hatufanyi lenye hatupandi chenye tutavuna jioni. Maisha ni uzingatifu. Yaani unaanza, hebu toa hizo vitu kwa masikio kwanza. Ndio sababu najiongelesha hapa.
God have mercy upon us.
Toa hizo vitu kwa masikio mwanangu. Toa hizo, usikii.
Sasa hizi vitu hizi vitu hizi hizi vitu
Na kabisa kabisa najua. Nakwambia toa hizo vitu kwa masikio ili hali niongee na wewe.
haziongei.
Toa. Wewe si mwanamke ukavaa vipuli mbele ya babako. Hiyo ni ukosefu wa nidhamu. Kweli kweli kabisa mzee Masumbuko, niko na shida.
Acha nitoe moja. Acha basi nitoe moja haya, nakusikia.
Mwanangu, naomba toa hizo vitu tuongee.
Sasa mzee na wewe sasa unanyima vijana starehe zao.
Starehe si hapa, starehe ni huko nje. Hapa ni kwa boma ya Masumbuko na hapa Masumbuko mpaka mtafanya venye baba yenu asema. Sasa nasema hivi, una mapi?
So yani Sasa niko na mapya kuna
Nini hiyo?
God have mercy upon us.
Huku mtaani
Huku mtaani kuna nini? Hebu sema nasikiza.
kuna majaribu.
Kuna majaribu.
Unaona juu unaona huyu msichana anakuanga hapa.
Mgani yo?
Huyu Wamboi.
Wamboi amefanya nini? Ana nini Wamboi?
Unamjua?
Wamboi wa nani?
Wamboi wa nani hapa?
Huyu Wamboi wakina
Kuna mzee anakuanga hapa, huyu mzee.
Huyu mzee mwenye kitumbo kikubwa ule.
Eh, yule mwenye kitambi.
Au mzee kitambi?
Eh.
Ah, mwanae namuona huyo Wamboi. Amefanya nini? Ameenda chuo. Ameenda chuo kikuu.
Ameenda chuo wapi?
Amehitimu.
Ni kama anakuwa na simu malaya fulani huku mtaani.
Kiasi ujue yeye ni malaya mwanangu. Sasa malaya imeingilia wapi?
Sasa unajua sasa nikipita hivi sasa na unakuta ananifuata.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Akinifuata na mimi najifanya kama simtaki.
Kwani nakuulizaje? Umekuwa nyuki? Ama yeye ni asali? Umekuwa asali kama yeye amekuwa nyuki anakufuata?
Sasa hawezi kaa kwa nyumba mwenyewe.
Nasema hivi mwanangu.
Lazima afuate mwanaume amwambie kwamba
Sasa alipokufuata kipi kilitokea?
Sasa alikuja kuniambia eti niko na mimba yangu.
Ah, sasa si ni vizuri. Yaani miba tu. Wewe ako na miba yako. Wewe anayechukua huyu mwiba, mpelekee. Mwambie akudunge.
Sasa huyo mzee wake
Chukua huyu mwiba na wewe umpelekee mwambie akudunge. Wewe ulimdunga miba?
Eti anasema nilimdunga mimba.
Ati sasa si mimba tuko na mingi mwanangu. Hiyo ni kitu ulimdunga na mimba aina gani?
Sasa wewe ni Sasa huyo babake nimesikia huko mzani anasema eti nitachukuliwa sheria kwa mwenyekiti wa kijiji.
Kwa kudunga mimba tu.
Eh.
Sasa sina Ah.
Kisa ni mwanafunzi.
Hebu kuja tena. Oh, unasema ni mjamzito. Wewe na wewe ugeni lugha sanifu lugha ya kueleweka. Sasa ukiniambia ulimdunga mimba na kile ulimdunga mimba ya mguu, mimba ya kisigino.
Hapana, kuna ujauzito basi umeelewa?
Ah, na ujauzito sasa. Ni wa shule ule wa boy nafahamu.
Eh.
Lakini ni wa boy peke yake ama kuna mwingine?
Kuna mwingine hapa chini anasema tena.
Sasa una hakika nikipiga mgani?
Anaitwa Mary. Unajua mzee huwezi kuwajua juu.
Sikatai hata sina haja na kuwajua. Na ufahamu sitaki. Nataka kitu kimoja tu.
Eh.
Kati ya hao manake ni wengi unapitia.
Yaani wengi, tuseme ni wengi tu kama wananisingizia hii mtaa yote.
Pia mimi wakati ndio nikuje nipate mamako.
Eh.
Nikuwe na mamako. Walikuwa hivyo hivyo.
Wengi.
Walikuwa wengi.
Eh.
Wanabishania. Sasa si ajabu ugali inatoka kwa uga.
Eh. Eh.
Uga ndio kuwa na ugali. Sasa si wewe ni ugali yangu.
Si ndio?
Kwani Masumbuko na baba Masumbuko tofauti ni gani?
Hakuna tofauti hapo.
Kwa hivyo mwanangu, acha nikwambie, tia shime. Kwanza kuna msichana mmoja tu najua ukimpata huyo mimi nitafurahi. Si ni kwa dunga tu. Umesema ni kwa dunga.
Ni mgani huyo unasema?
Hii, yule wa chifu ana pale, yule wa chifu. Unajua chifu ako na mali.
Ah, na karakoga keupe.
Aujourd'hui
Mwanangu ukipata huyo wa chifu, acha nikwambie, sikia. Sijui nitakushijia nini. Nitakupa roho, nitakunywa mkono roho mkunjufu. Niseme mwanangu, kawini, mwanangu kawini.
Sasa
Ukipata huyo mtoto wa chifu.
Na mbona nasikia eti anataka do. Mpaka uko na do ndo na nini?
Mwanangu. Okay, hiyo ni kiburi. Mwanangu, venye nimewazaa, mna umbo langu, mna umbo safi, mna umbo la kutamanika na wanawake.
Maringo mingi.
Kiasi ya kwamba acha nikwambie mwanangu, hatuna masomo kabisa, na kama tuna masomo haina kazi, na kama mna masomo haiwasaidii. Sasa umbo lenu, sura zenu zenye tuliwazana mama yenu zinafaa kuwapigania na kuweza kushika yule mwanamke tu hata, lakini ndugu yako kidogo ana kasoro.
Kasoro gani tena?
Yeye hataki mambo na wanawake, hataki mambo na wanawake. Na mimi humuuliza kama si mimi na mama yake tukapatana, angetoka wapi? Unaniona mwanangu? Sasa nataka uweke bidii. Hawa wazee wakija nitawaongelesha.
Sasa shida utakuja na hatua mingi.
Haina shida. Wakija hatua mingi nitafupisha hatua zao.
Wewe unajua tunaka karibu kila siku.
Nafupisha hatua zao mwanangu. Nafupisha hatua zao ili kwamba Adamu hakuwekwa peke yake, kawekwa na Eva. Na wewe mwanangu, wewe ni kioo kwa macho ya wale wanawake.
Wanakonga.
Wale wadada wakikupenda, nani atakasirika? Tutalaumu nani? Kwani mapenzi hupiganiwa? Mapenzi haina vita wala fujo.
Hivi wanasemanga eti ukitembea na mtoto wa shule eti unafungwa miaka 40, ni kweli?
Mtoto wa shule unaweza tembea naye kwa barabara, lakini si mambo na kijinsia na kumpeleka kwa kitanda, hiyo itakuwa ni aibu.
God have mercy upon us.
Na ni tena ni dhambi. Unafaa hata ufugwe.
Sasa kutembea
Ufugwe kukunyia na kukojoa mtoto wa shule.
sasa
Unaweza tembea naye kwa barabara, mkutane tu, ile heshima sasa idumu. Lakini mtoto wa shule kumguza tu hivi babangu ni kama kuguza ile kitu ya dogi, kale ka kitu ka dogi, kale kasusu ka dogi, itakuuma, itakuruza. Kwa hivyo serikali ina jukumu la kufuata wenye wanaharibu masomo ya watoto wadogo. Wasikia mwanangu? Hivi kwamba mtoto wa shule nikisikia umecheza na mtoto wa shule, mimi tu kama babako nina jukumu la kukufanyia lolote lile nitakaloliweza. Manake nimekulea kwa heshima, adabu umekuwa nayo. Ijapokuwa sasa wanawake unao kama vile babako alivyokuwa. Kwa hivyo hapo sikulaumu. Kwa hivyo weka bidii.
Sasa unasikia huyu
Weka bidii, katafute msichana wa chifu ule.
unasikia so huyu Wambui hapa anasema eti nimetembea naye. Sasa kutembea naye si kama kutembea kwa barabara.
Si labda mlikuwa mnaenda sokoni eti.
Si ndio?
Eh, mwanangu.
Sasa hapo kuna kosa gani?
Sasa tutaongea hiyo, tutakuja kuongelea tujue penye mlitembea. Labda mlitembea mkaishia kwa guest house, kwa guest, sasa sijajua.
Au tukate
Lakini kama mlikuwa mnatembea kwa barabara haina wasiwasi.
yeah.
Bora tu usicheze na mtoto wa shule.
Shule.
Hiyo naye nimekuambia mwanangu.
Eh.
Wala juu kuna kesho na kuna leo. Nataka kuona ukinawiri. Wacha kukaa kama stuli. Hebu shika hii nikuonyeshe jinsi ya kukaa. Maana wewe unakaa tu.
Ah, hii najua sana hata nilienda juzi tulipeleka shule.
Unaona sasa kuna ile umbo iko hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa katika hili umbo, unaona hapa tunatengeza nini? Kitu kama sayari. Hii kitu inakaa tu ikae tu ikae tu ikae tu, ikiwezekana venye itakuja kufura. Sababu midhili itakuja imefika hapa, ikifika tu hapa hivi hina itakuwa imefura. Hapa hivi tunakuja kwa kujibana.
Kujibana.
Sasa ni kitu kama hicho mwanangu nataka.
Na sana hizi itafunga njia. So unaona venye zitavura zote.
Ikivuka njia, zikivura kuna wakati kuna design ya kuzichonga. Tunazichonga, tunazichonga zinakaa kueleweka. Sasa ni hivi. Nimeshukuru umekuja. Na umekuja na ujumbe mpya wa kudunga.
Yeah.
Sasa kudunga si kubaya. Bora usidunge mtoto wa shule.
Yeah.
Umeelewa? Narudia, nimesema nini?
Kudunga si mbaya. Afadhali bora udunge mtoto wa shule kuliko kudunga yule mwenye anakaa mtaani.
Haya ya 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 wewe. Unanitania sasa. Umeanza utani. Matani saki mwanangu. Matani saki. Ni hivi. Kudunga si mbaya. Ila udunge ng'ombe. Hiyo ni shida. Mtoto wa shule mweke mbali kabisa, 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 ndio maisha iendelee.
Sasa yule wa shule unakuta ni mzuri kuliko yule mwenye unataka.
Kabisa, lakini hicho ni chakula hakijaiva babangu. Hiyo chakula bado imegoja mchemko. Mtoto kasoma kamaliza chuo. Kishamaliza chuo sasa atoke tu kwa akue raia, ahitimu, achukue na akue na kitambulisho. Huyo haisamika kama mwana dada. Lakini kitu moja nakwambia mwanangu, hii mambo ya kukaa zuzu hivi, unakaa tu zuzu. Hiyo naye utaacha. Unasikia? Kukaa zuzu sitaki.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
So niwekee basi kazi basi hapa kwa barabara nifanyaje?
Kazi ya barabara si kwani wewe ni dereva? Wewe ni makanga?
Si ndio?
Niombe tu nipate hela nikuchukulie gari. Hiyo kazi ya barabara. Ama tu kesho asubuhi, amka asubuhi na kifagio, ufagie barabara yote, utakuwa umefanya kazi.
Hakuna so sasa kila siku nashinda nikishika majembe hapa kwa shamba itakuwa ni nini?
Eh. Nini hiyo? Unaona huyu msichana wa chifu huyu.
God have mercy upon us.
Hata kama wanasema ati wewe ni mbaya.
Eh.
Hapana, hapana. Huyu chifu venye alinifanyia wakati nyinyi mlikuwa wadogo.
Eh.
Nataka hiyo nayo nilipizie baba. Nataka hiyo nilipizie.
Eh.
Nataka unilipizie bwanangu. Nataka unilipishie. Sasa utafanyaje? Ndio mimi nifurahi mwanangu.
Sasa hiyo kitu nitafanya, unasikia?
Ehe.
Yaani mwaka mimba, mwaka mtoto.
Wacha. Wacha.
Mwaka mimba, mwaka mtoto.
Wacha.
Aujourd'hui
Wacha.
Isha.
Aya ya ya ya.
aussi, c'est un autre jour.
Yaani hapa ni hapa kwa mwaka.
Hapo makofi, makofi mwanangu. Unasema mwaka miba, miba mwaka.
Eh. Mimba, mwaka mtoto. Hapana, mwaka mimba, mwaka mtoto. Umeelewa?
Asante mwanangu. Ukifanya hivyo, ndakupea chenye unataka katika hili shamba langu.
Eh. Eh. Kwa hiyo hata shamba utanikatia, si ndio?
Kwa raha zangu sasa. Manake sasa itakuwa umenimalizia kwa
Eh.
God have mercy upon us.
mahasidi wangu. Kwani nani mkubwa kuliko Mungu?
Kwani ulikuwa umekosana na yeye?
Nakwambiaje? Nikiwa wadogo zile vituko chifu alinifanyia, siwezi sema.
Eh.
Ijapokuwa nikikwambia utaenda tu direct.
Eh.
Hata saa hii nikikwambia utaenda tu huko.
Eh.
Kwa boma hakuwa anataka kuwe na kuku. Kwa boma hakuwa anataka kuwe na mbuzi.
Eh.
Yaani sababu tu mbuzi imezaa.
Eh.
Ai, mwanangu, unalipa ushuru.
Ayo hiyo.
Nailipia ushuru. Kuku ikizaa nalipia, mayai ikitaga kama inalipia ushuru.
Eh.
Sasa huyu chifu akatuzoea. Sasa zingine hata ilibidi ikakuja kwa kuku zetu tena tumeshindwa kulipa ushuru.
Ushuru.
Nifanye nini sasa?
Enda unilipishie mwanangu.
Sasa kulipa hiyo ni hivyo sasa mzee. Nimesema hivyo hivyo nitafanya.
Aje umesema mwaka?
Mwaka mimba, mwaka mtoto.
Ah, hiyo nitakuja.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unaona? Hapo tamkomesha, si ndio?
Jojo mwanangu.